Karibu tena, tuendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, sasa tuzamie hili ambapo Wakenya wanaendelea kuonyesha hisia zao maeneo mbalimbali nchini kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta, huku hasira na malalamishi yakienea kote nchini licha ya serikali kutangaza kupunguza kwa bei hizo. Ongezeko hilo lililotangazwa na mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli nchini EPRA limeongeza gharama ya petroli na dizeli kwa kiwango kikubwa na hivyo kuongeza mzigo wa wananchi ambao tayari wanakabiliwa na gharama ya juu ya maisha, huku wito ukichukuliwa wa kuchukuliwa kwa hatua na vilevile uwezekano wa maandamano ukizidi kushika kasi. Huyu hapa mwanahabari Finnick Oluoch na mengi.
Baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli nchini EPRA kupandisha mafuta kwa zaidi ya shilingi 40 na 28 kwa dizeli na petroli mtawalia, Wakenya na viongozi mbalimbali nchini ikiwemo upinzani ulielezea kughadhabishwa kwao na hatua hiyo ya serikali.
Serikali iweze kutuangalia, iweze kuangalia vile hali iko, maisha imekuwa ngumu, nao mafuta inapopanda vitu katika soko inakuwa bei kali, so tunashindwa tutakimbilia wapi? Tunaomba president wetu aweze kutusaidia mambo ya mafuta iweze kurudi chini.
Kwa upande wake, serikali hapo jana ikapunguza bei hizo kwa shilingi 9 na 10 kwa petroli na dizeli mtawalia, swala ambalo bado Wakenya wanadai kutoridhishwa nalo, kwani wanadai bei bado ipo juu kwa shilingi 30 kwa dizeli na shilingi 19 kwa kila lita ya petroli mjini Nairobi.
This thing has affected the common wananchi generally in terms of economically and to dig deep in the pocket. My request for government, the government should not double speak. You say this today, our leaders, you say this today, the following day you say something else.
Huko Mombasa, Wakenya wanaendelea kulalamikia hatua hiyo kutokana na gharama ya maisha ambayo tayari imewakaba koo.
Imeshukishwa shilingi 9. Bado tunaumia sana. Kama kupandisha wanapandisha na 40, mbona kama wanashukisha washukishe na 20?
Hisia bado ni sawa katika kaunti ya Kiambu mjini Thika.
Maisha ikiendelea hivi na hii hali yenye iko, ai, hey, hatutaenda mbele. Ukweli useme, kama sahii mtu unapata pesa na unaitumia inaisha yote, au baki nenye uko nayo kwa mfuko, hata saa zingine unakosa.
Ni maswali chungu nzima bila majibu ya sababu ipi Kenya imeendelea kupandisha mafuta ikiongoza kwa bei ghali katika ukanda wa Afrika Mashariki. Finnick Oluoch, KTN.
Kanisa Katoliki limeibua wasiwasi mkubwa.